Naomba Mungu uonekane wewe, mimi nishuke chini, ili uwepo wako na nguvu zako Mungu zikawe juu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Kitabu cha Luka, tuanze na Luka.
Kitabu cha Luka sura 24 mstari wa kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Mstari wa 4, ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu?
Ndio.
Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mkononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Mstari wa 8, wakayakumbuka maneno yake,
Wakayakumbuka maneno yake.
wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mama Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliowaambia mitume habari ya mambo hayo. Mstari wa 12, maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakusadiki.
Ndio. Sawa.
Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastajabia yaliyotukia.
Amen. Bwana asifiwe sana. Naomba nisikilize kwa muda wa dakika chache. Hii ndiyo Pasaka. Na Pasaka ni kule kufa na kufufuka. Kama Yesu asingekufa halafu akafufuka, uwepo wetu hapa kusingekuwa kitu. Lakini tumesoma neno hili asubuhi hii, kitabu cha Luka 24 na ule mstari wa kwanza tukaenda kabisa mpaka mstari wa 12. Na mambo haya yalitokea kama hivi leo. Ijumaa ile akateswa, saa 3 ya asubuhi akahukumiwa kifo cha msalaba. Kwa hiyo akabebeshwa msalaba ule kuelekea Golgotha. Walipofika pale wakamsulubisha Bwana wetu Yesu akiwa na watu wawili, Dismas pamoja na Cosmas. Watu hawa walikuwa ni majangili, walikuwa ni wezi waliobobea. Kwa hiyo akasulubishwa na wanyang'anyi hao. Tunasoma kwenye neno la Mungu inaeleza kwamba ye Yesu wakamweka katikati. Mambo mengi yaliendelea pale, walimdhihaki mno. Inafika saa 9 ile, askari mmoja akachukua mkuki, alafu akapanda juu, alafu baadaye akamrushia ule mkuki tei, ukachoma kwenye mbavu zake. Biblia inasema maji na damu nyingi ikamwagika. Ni mateso makali mno. Ile Isaya 53 mstari wa 5 inaeleza wazi kwamba dhamana ya amani yetu yeye ndiye aliibeba, kwamba dhamana ya uhuru tulionao, dhamana ya uzima tulionao, dhamana ya umasikini ambao tulipaswa kuwa nao, kwamba yeye akaubeba, tena akaugondomea pale msalabani, tena kwa mkongo kabisa. Ndugu zangu, kama ni kupendeka, tulipendwa na Mungu. Sema amen. Tulipendwa na Mungu. Ndio maana naomba na kusihi kupitia Pasaka hii, naomba mtumikie Mungu, mwandame Mungu bila kujali unapita kwenye majaribu gani. Usitangaze wala kuwaza kumwacha. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameonyesha mapema vile ambavyo amekupenda wewe, akavumilia vitu vingi, akanyanyaswa, akapigwa, akatemewa mate, tena alionewa kabisa. Lakini lengo lake yeye alitaka wewe akuweke palipo na nafasi. Sema amen. Bwana asifiwe. Ilipofika saa 9, tunayaona maandiko. Imefika saa 9, ile Yohana 19:25, Yesu akasema baada ya kukamilisha mambo yote, baada ya kupokea mateso hayo yote, Biblia inasema hivi, ninaona kiu. Akasema naona kiu. Maana yake alisikia vizuri mno ya kwamba yuko tayari kwenda kuwanyang'anya watu mateso yao. Alisikia raha mno Yesu aliye hai. Akasema naona kiu. Baada ya kuyatamka maneno hayo, Yesu akaisalimu roho yake. Maana yake akakata roho, akafariki. Jioni saa 12 ile, basi wanafunzi wake wale wasiri wakina Simon wakaenda kuomba ule mwili. Wakamwambia, ndugu zangu, huyu ameshakufa, tunaomba mwili wake basi tukauhifadhi. Unajua mwili ni wa thamani mno. Ndio maana wanaweza watu wasije wakati unaumwa, lakini ukishakufa watatoka watu pande kuu zote nne. Mwili ni wa thamani sana. Tena mwili wa mcha Mungu, Biblia inaeleza kabisa ni mwili ambao ni wa thamani, na huwa anatuma malaika anaulinda ule mwili makaburini. Kwa nini? Kwa sababu ni mwili wa thamani. Kwa hiyo wakauomba ule mwili, wakapewa. Walipopewa wakaenda kuzika. Na aliwaambia mapema wanafunzi hawa kwamba mimi nitalala kaburini, siku ya kwanza, ya pili na ya tatu nitafufuka. Tumesoma neno hili sasa, hii Luka 24 mstari wa kwanza imeeleza wazi, ameeleza ilipofika ile alfajiri mapema, wakaenda wale wanawake kwenda kuangalia mwili. Walipofika pale hawakukuta. Wakati wanashangaa, wanajiuliza imekuwaje, ghafla akawatokea malaika mwenye nguo nyeupe ambazo zina meta meta namna hii, akawaambia, mbona? Ule mstari wa 6 unaeleza hapo. Hebu nisome mstari wa 6. Mstari wa 6 unaeleza wazi, mnamtafutaje mtu aliye hai katikati ya watu waliokufa? Hebu nisome hapo mstari wa 6, anzia hapo.
Nitasoma, hayupo hapa, amefufuka.
Ndio,
Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu.
ndio, ndio. Ehe,
Wakayakumbuka maneno yake.
sawa,
Mstari wa 9, Wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote.
Sawa, asante sana. Kwa hiyo wakaulizwa, mnawezaje kumtafuta huyu aliye hai katikati ya watu waliokufa? Anasema njooni mpatazame hapa, hayupo hapa. Wakashuka wakateremka ndani ya lile kaburi. Tazama, wakakuta, walipoingia mle ndani wakakuta sanda peke yake, mwanaume amefufuka. Sema amen. Na hii ndiyo tumaini letu tuliokoka. Hili ndiyo tumaini la watu wote, ya kwamba yale yaliyoshindikana toka mwanzo sasa yanawezekana tena. Yaliyoshindikana ambayo hayakuwezekana sasa yanawezekana. Haleluya! Yanawezekana kwamba amekufa na sasa yu hai. Na mtu yeyote ambaye ameshinda kifo hawezi akashikiliwa na kitu chochote. Kifo ndio cha mwisho. Ndio maana mwanaume huyu alipofufuka, huyu ndiye wa kumwamini, usimwache. Bwana asifiwe sana. Hayupo hapa. Wanafunzi wale akina mama wale akina Maria Magdalena, ndipo akatoka pale wakaenda kwenye kusanyiko la wanafunzi. Walipofika pale wakawaambia, tumefika, tumeingia. Tukiwa pale ametokea mtu mmoja ambaye amevaa mavazi meupe yanayometameta, ametwambia huyu mtu hayupo hapa tena. Akasema njoni mpatazame. Biblia inasema walipoambiwa vile wanafunzi, mtu mmoja anaitwa Petro, yeye akanyanyuka kwa mbio, akatoka kwa spidi kubwa, anakimbia kuelekea kwenye kaburi. Biblia inasema alipofika pale akaingia. Alipoingia ndani ya ile kaburi, akafika walipomlaza, akakuta ni sanda tu pale. Mliona hata Ijumaa ile filmu ile, yaani hivi, akaanza kumtafuta humo kwenye sanda, ndipo akakumbuka. Unajua alikumbuka nini? Hebu soma tu hiyo Luka 9 pale, hiyo Luka 9:22. Aliwaambiaga mapema kabisa, mapema kabisa, mapema mno aliwaambia. Hiyo Luka 9:22, hebu nisome hapo, akiwa anafundisha mapema kabisa aliwaambia nini? Ndio nini walikumbuka? Ehe, ndio,
Nitasoma akisema, imempaswa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
ndio, sawa, ndio. Basi ndio maana Yesu mstari wa 6 aliwaambia, kumbukeni niliyowaambia. Ni yapi ya kukumbuka? Ni hiyo sura ya 9 aliwahi kuambia katika kazi zake za umisheni, akawaambia ni hivi, utafika wakati mimi nitakataliwa na wazee na makuhani na watu wote watanitesa na mwisho wataniua, lakini siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo siku ile malaika alipowaambia kwamba hamkumbuki alivyowaambia, Biblia imesema wakakumbuka. Ndiyo hilo neno hilo, ndilo hilo neno hilo, wakakumbuka. Ni nini ndugu zangu, napoenda kumalizia ujumbe huu, iko hivi: katika Pasaka hii tumepata matumaini. Maana yake yale yaliyoshindikana, ambayo hayakuwezekana. Mimi sijui unapitia nini katika maisha yako, sielewi. Mimi sielewi ni kitu gani ambacho kinautesa moyo wako, mimi sijui. Lakini hii sherehe hii ya leo inaonyesha kwamba yale yaliyoshindikana yanafanya nini jamani?
Mitatu. Vyovyote, yani vyovyote. Maana yake yale ambayo yalikuwa hayawezekani, kumbe sasa yanafanya jamani. Tuungane na mzee Ayubu, anasema kwani yako matumaini kwa mtu uliokatwa, unaweza kuchipuka tena. Tuungane naye, unaweza kuchipuka tena. Umedharaulika, umeteseka, walikucheka, hauna kazi, walifanya vitu mbalimbali. Ni hivi, ni mtu uliokatwa tu. Kwa ajili ya Pasaka hii, huo mti unaweza kufanya jamani, kama hiyo kitu hiyo. Na mwisho ile 15 Mathayo, ile Mathayo 15:13 inasema kila pando asilipanda Baba yangu ni lazima litang'olewa. Maana yote yanawezekana. Wewe endelea kupambana na hali hiyo. Unayemuomba, unayemwamini hashindwi jambo lolote. Liwe ni pando la magonjwa, itafanya jamani, pando la umasikini, pando la uchumi, pando la maonezi aina yoyote, pando la mikosi na balaa, pando la kunena vibaya, pando la kuchukiwa bila sababu. Simama kwa miguu yako. Yesu, msalaba umeniokoa.
Tunakukaribisha katika ibada zetu zinazofanyika chini ya mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Daniel Emmanuel Manga katika kanisa la AGGCI Nyumba ya Mkate, Shinyanga mjini. Kanisa letu linapatikana viwanja vya Mwadui mkabala kabisa na shule ya sekondari Ngokoro. Mtumishi wa Bwana, ibada zetu zinafanyika chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu zinazoambatana na ishara, miujiza, uponyaji na matendo makuu ya Bwana. Karibu ukakutane na muujiza wako. Karibu uabudu pamoja nasi.
Meza inazunguka, inazunguka, meza inazunguka.